سلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمد رسول الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه وسلم للغر ما يمين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia kukutana kwa mara nyingine katika muhadhara wetu unaohusu tafsiri ya Qur'ani. Waqad intahaina fi liqa'in as-sabiq qawli Allahi subhanahu wa ta'ala fi bidayati surati al-Baqara, wa hiya qawluhu ta'ala alif lam mim dhalika al-kitab. Tulikomea katika darsa au katika muhadhara uliopita mwanzo wa Suratul Baqara katika aya ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Alif Lam Mim. Wa qulna ala anna hunaka hikmatun kabira, na tulizungumza kwamba kuna hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanza katika sura hii na herufi tatu miongoni mwa herufi atahaji, herufi ambazo zinazounga maneno katika lugha ya Kiarabu. Wa awwaluha al-alifun wa akhiruha al-ya, ambazo zinazoanza na alifu lakini zinahitimishwa na herufi ya ye. Hizi zinaitwa al-ahrufu at-tahaji. Wa fi lughati tafsir, katika lugha ya tafsiri, tusamma hadhihi al-ahrufi hiya min ahrufi al-qat'iyya, ni katika herufi zinazoitwa harfu al-qat'iyya. Na maana ya ahrufi al-qat'iyya, qulna ala annaha summiya qat'iyya lianna kulla harfin min hadhihi al-ahrufi tuqra'u bimufradiha, si ndio? Kwamba maana yake ni kila herufi miongoni mwa herufi hizi, kila moja inasomwa kwa peke yake, haichanganywi kama ambavyo ilivyokuja katika sura zingine ambazo zimeanza na mfano wa herufi hizi, kama vile katika Suratul Inshirah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Alif Lam Mim katika Suratul Baqara, lakini mfano wa herufi hizi zimekuja katika Suratul Inshirah, walam tuqra'u kama yuqra'u al-ahrufu al-qat'iyya, na wala hazikusomwa kama ambavyo zinavyosomwa Suratul Qat'iyya, kwa maana ya Alif Lam Mim nashraha laka sadrak, si ndivyo?
Lakini zimesomwa alam nashrah laka sadrak. Tumefahamiana vizuri? Alam nashrah laka sadrak. Kwa sababu gani? Kwa sababu hazikukomea tu pale kutamkwa kwa herufi ngapi? Tatu peke yake, bali zimeunganishwa na ibara nyingine. Kwa hiyo mtindo wa kusomwa herufi hizi ni kwamba haiwezi kusomwa kwa mtindo wa harfu al-qat'iyya, bali zinasomwa kama ambavyo zilivyounganishwa kwa namna yake nyingine. Alam nashrah laka sadrak, kama ambavyo ilivyokuja pia katika Suratul Fil pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil alfil. Tumefahamiana vizuri? Na tukasema ma hiya alhikma hatta bada Allah Subhanahu wa Ta'ala bihadhihi al-ahruf al-qat'iyya, wal haqiqatu ala annana la na'rifu ma'naha wala nudriku ma'naha illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukazungumza kwa nini, kuna hikma gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tujue, ikiwa tu kwamba herufi hizi hatuzijui maana yake, kwamba hakuna anayediriki maana ya herufi hizi biakmaliha illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini ametuletea katika Qur'an? Tukasema kwamba hikma yake ni pamoja na kumzindua, kumweka katika sura ya ufahamu almutahayir ala kalami llahi subhanahu wa ta'ala, kwa yule mwenye kuchanganyikiwa juu ya maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule mwenye kutaka kupinga juu ya maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule ambaye hataki kusadiki juu ya uhakika wa maneno haya kwamba ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, atakaposikia sasa kwamba maneno haya yameanza na herufi miongoni mwa herufi zinazozungumzia lugha yake ya Kiarabu, tumefahamiana vizuri, zinazozungumzia nini? Lugha yake ya Kiarabu, lakini yeye afahamu maana yake, inamtengeneza na kumweka utayari wa kufuatilia nini anachoamrishwa au nini kinachokuja au habari gani inayokuja baada ya maneno hayo. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana anakuwa wai, anataka kuelewa kuna habari gani inayokuja baada ya maneno hayo ambayo yeye hayajui nini maana yake. Kwa maana yametumika au zimetumika herufi hizi kumvutia almunkir ala kitabi llahi subhanahu wa ta'ala, yule anayepinga au anayetaka kupinga kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almunkir ala kalami llahi subhanahu wa ta'ala wa huwa alquranul karim, kwa yule anayepinga haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani tukufu. Tumefahamiana vizuri? Likai yakuna wa'i, ili awe ni nani? Ili apate kutengeneza uelewa ala ahamiyati al-akhbari allati sayati ba'da simai hadhihi al-ahruf al-muqatta'a, juu ya umuhimu wa kusikia ibara au habari au maelezo yanayokuja baada ya nini? Ya hizi ahrufi al-muqatta'a. Tamam kida? Ndio maana ikaja baada yake dhalika alkitabu, dhalika alkitabu, kwamba hiki kitabu cha Qur'an la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Na tukazungumza kwamba tunaposema alif lam mim maana yake ni nini? Ismu al-mubtada. Tumefahamiana? Dhalika ni khabaru al-mubtada al-awwal. Tumefahamiana? Alkitabu mubtada Mubtada usani.
Mubtada الثاني.
Tamam kile? Idhan wal jumlatu min mubtada al-awwal wal mubtada usani khabaru, lianna al-kitabu huwa al-khabar. Lianna al-kitabu huwa eh? Huwa al-khabar. Tumefahamiana vizuri eh? Idhan tunapozungumzia kwamba kwa nini imekuja taabir kwa maana ya maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kwamba hiki ni kitabu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hadha al-Qur'anul Karim huwa dustur al-muslim wal-insanu fi hadhihi al-hayati ad-dunyawiyya, ndiyo desturi kwa maana ya katiba inayoongoza mfumo wa maisha ya mwanadamu na Muislamu katika dunia hii. Lakini katiba hii ya Qur'ani la tahtajun ila taghyir, haihitaji mabadiliko kama ambavyo katiba zingine zinahitaji nini? Mabadiliko. Kwa nini haihitaji mabadiliko? Ni kwa sababu hadha alkitab tataallaqu ma'a zamani wal makani wal ahwali, ni kitabu pekee ambacho kinahusiana au kinakwenda sanjari na mazingira ya watu, kinachokwenda sanjari na nyakati za watu, kinachokwenda sanjari na hali wanazoishi watu. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana ukiwa Kigoma mathalan ukaitafsiri Qur'ani kwa mujibu wa mazingira ya Kigoma, utaona kwamba Qur'ani inahusiana na inanasibiana na mazingira ya wapi? Ya Kigoma. Ukiitafsiri Qur'ani, ukiangalia Qur'ani, utaona kwamba ndio kitabu pekee kinachozungumzia ukweli wa zama na historia za nyakati zilizopita na watu waliofanyaje, waliopita. Lakini ndiyo kitabu pekee kinachozungumzia kwa dika, kwa undani zaidi juu ya yale mambo ambayo sayati, mambo ambayo yatakayokuja baada ya sisi kuwa tumeondoka. Lakini kitakachozungumzia, kitabu pekee ambacho kinachozungumzia yale mambo ambayo yako ghaib, ambayo yako nje ya ufahamu wa akili zetu pamoja na nini na fikra zetu, yani al-umuru al-ghaibiyat, mambo ya nini? Mambo ya ghaibu. Tumefahamiana vizuri? Idhan hiya alkitabu alwahida allati la tahtaju ila taghyir, ni kitabu pekee ambacho kisichohitaji nini? Mabadiliko. Tofauti na vitabu vingine au katiba zingine ambazo zinahitaji mabadiliko. Kwa sababu gani? Kwa sababu zama za watu zinabadilika na mazingira yanabadilika, pamoja na hali za watu zinafanyaje? Zinabadilika. Yawezekana tukatunga katiba katika kipindi hiki ikawa inakwenda sanjari na mazingira yetu na hali zetu kwa watu walioko sasa, lakini watakaokuja baadaye kulingana na mazingira yao na wakati wao wataona fika kwamba kitabu hicho au katiba hiyo iliyotungwa haiendi sanjari na nini? Na mazingira yao, haiendi sanjari na hali zao. Idhan yahtajuna ila taghyir, inahitajika nini? Mabadiliko. Wa hadha dalilun ala anna aqlu al-insani mahma kana fahiya takhtalifu anil akharin. Tumefahamiana vizuri? Na hii inaonyesha fika kwamba akili ya mwanadamu mahma itakavyokuwa haziwezi kwenda nini? Haziwezi kwenda sawa, ni lazima zitakuwa ni tofauti. Kwa kupitia utofauti huo, inabakia kwamba desturi pekee ambayo inayokwenda sanjari na mwanadamu ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Ni maneno pekee ambayo ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye amefanyaje? Ametuumba. Ndiyo maana ikathibiti katika maneno yake kwamba wama utitum minal ilmi illa qalila, na wala hamkupewa katika ilmu isipokuwa nini? Kwa maana kubwa yote, wa fawqa kulla dhi ilmi alim. Tumefahamiana? Na juu ya kila mwenye ilmu kuna nani? Kuna mjuzi, sawa, juu yake. Sasa ni nani aliye mjuzi juu yetu? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni Mwenyezi Mungu pekee. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo dhalika alkitabu la raiba, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. La raiba, yani laisa hunaka ayu kitabu, tumefahamiana, illa wa fihi naqais, hakuna kitabu chochote utakachokiona wewe siwa alquranul karim, kinyume na Qur'ani tukufu, isipokuwa ndani yake kina nini? Kina mapungufu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ilipokuja kwamba hadha ismu almubtada wa hadha khabaru, tumefahamiana vizuri, maana yake ni nini? Maana yake hadha tukawinu jumlatun mufida, jumlatun almufida, bimaana hadha kitabu, hadha kitabu la shakka fiha, la shakka fiha, wa kullu alkutubu siwa alquranul karim naqisa. Tumefahamiana vizuri? Na vitabu vyote kinyume na kitabu hiki cha Qur'ani tukufu, maana yake ni nini? Vina upungufu. Tumeelewana vizuri? Vina mapungufu ndani yake, ila alquranul karim, isipokuwa ni nini? Ni Qur'ani tukufu. Tumefahamiana? Dhalika alkitabu la raiba, la shakka fihi hudan lilmuttaqin. Katika riwaya ya kwanza kwamba ndani yake kuna nini? Kuna mwongozo kwa nani? Kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au unaweza ukasoma wakilabu masahihi ukasema la raiba fihi, la raiba fihi, kwa maana hakina shaka ndani yake. Hudan liman, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa nani? Kwa wacha Mungu. Tumefahamiana vizuri? Unapowazungumzia wacha Mungu, hudan lilmuttaqin, katika lugha imekujaje? Asli ya neno hili hudan lilmuttaqin maana yake ni nini? Hudan lil mutaqayyin, mutaqayyin, si ndivyo? Hudan lil mutaqayyin. Tumeelewana vizuri eh? Hudan lil mutaqayyin jaa biyaaini mukhaffafataini, si ndivyo? Au munkhafidataini, imekuja kwa yeye ngapi? Ye mbili. Tumefahamiana vizuri? Ikaondolewa kisra katika yeye ya kwanza lithiqaliha. Tumefahamiana vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wake.
طيب.
Tumeelewana vizuri eh? Lithiqaliha, kwa sababu ya nini? Ya uzito wake. Thumma baada dhalika qulibat ta'ul awwal waw, si ndivyo?
Ndio.
Te ya kwanza ikageuzwa kuwa ni nini?
Wao.
Ni wao. Ikasomekaje? Lilmutaiqi, si ndivyo? Faqulibat yao wao. Tumefahamiana? Kisha baada ya dhalika ikageuzwa wao kuwa ni nini? Ni te. Zikawa te ngapi? Te mbili. Baada ya kuwa te mbili, udghimat ta'ul awwal ila ta'u thani fasara almuttaqin, fasara almuttaqin. Tumeelewana vizuri eh? Katika upande wa nini? Katika upande wa nini? Fasara udghimat ta'u fi ta'i fasara Na ukose katika yale mambo ambayo aliyofanyaje, aliyokukataza. Alkhawfu biljalil wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi nini? Qur'ani. Yani hakikisha kwamba matendo yako yote yanakuwa chini au ndani ya zile kanuni alizoweka nani? Alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Wal amalu bitanzil, lakini wal istidadu biyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya nini? Siku ya kuondoka katika nini? Katika dunia, kwa maana kujiandaa na siku ya nini? Ya kifo. Kwa maana usipoteze umri wako na usipoteze wakati wako na usipoteze nguvu zako katika masala ambayo ni masala ya anasa yenye kumuasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasitoke nje ya utaratibu wa sunna, kwa maana ya mafundisho aliyotufundisha nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal istidadu biyaumil rahil, tumefahamiana, na kujiandaa kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya nini? Ya siku ya kifo. Na taban nahnu na'raf, tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekificha kifo kwa hikma kubwa sana, kwa hikma nyingi. Miongoni mwa hikma hizo ni wewe mwanadamu kujua kwamba katika dunia hii muda wowote na saa yoyote na dakika yoyote, mwezi wowote, wiki yoyote, tumefahamiana vizuri, na siku yoyote na kwa mwaka wowote utafanyaje? Utaondoka. Lakini siku ambayo wewe utakayojua kama unaondoka au saa fulani ninaondoka, hauwezi ukafanyaje? Hauwezi ukaijua. Idhan, miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuficha hii yaumur rahim, ile yaumul maut, ni kuhakikisha kwamba wewe haufanyi amali zozote nje ya ule utaratibu wa maamrisho ya nani?